Lilikuwa la kuzungumza bwana, kwa nini mtu mmoja anaruhusiwa kumiliki klabu ya mpira?
And of course, iMac meets Apple's high standards for environmental responsibility in materials,
Hilo ndio tatizo. Alafu mtu wenyewe hataki hata mpira,
Kwa hiyo system ya
and energy efficiency.
hilo ndio tatizo. Anachukua hela za klabu anapeleka kwenye biashara zake.
With its extraordinary design,
Watu wanapiga boli huku, yeye anachukua pesa anapeleka huku.
na
1 2 1 2 1
Hilo ndio
wamiliki wote,
2 1 2.
tatizo
just
Mimi nakwambiaje, hawa
watu wote hao waliokuja.
4K, and a 14-inch
tunapiga kelele hapa, wala wanachukua 300 na hamuoni investment
Cash cash.
5.1 colors
yoyote, alafu tutasema bana,
Unanipata?
features.
mbona tuoni chochote?
kweli.
Wewe nyinyi ndio kupiga kelele bana.
Sikiliza, mimi sitaki.
Mnanunulia wachezaji wa milioni mbili mbili hapa. Kuna wachezaji 200, tumepewa
The new iMac takes the
Sikiliza
350.
Mac completely
Wachezaji wako wapi?
kwanza, hiyo Arsenal yenyewe inadaiwa,
Timu mbovu.
revolutionary M1 chip, 24-inch 4K
Liverpool inadaiwa, Chelsea ndo wana deni la bilioni 1 na laki na milioni 300 Chelsea.
Msingizo wa mkenge kwa tumbo, yani
ever in
Umeona?
tumbo la mtu mmoja linaingiza mkenge watu wote.
Hilo sio tatizo la hiyo ligi haikuanza, hizi timu zinadaiwa, pesa zinakwenda wapi? Si
power
Chukua.
zinakwenda kwenye tumbo la mtu mmoja.
Umesikia bana?
simple ever
Chukueni akili zao, changanya na za kwenu. Wewe leo kwa chochote.
and then back to
Kwa hivyo wewe unapewa nini?
Bwana, Mambo vipi popote pale ulipo, ni kona ya Premier League imekujia tena katika UKSC. Leo kuna mambo moto moto. Mbali ya Premier League tunataka kumzungumza Jose Mourinho, mwamba anayeongozwa kwa kufukuzwa na kula mshiko mzito. Je, yeah, the European Super League kuna nini? Hapa wamba wanataka waizungumze, kuna wanaikubali, kuna wanaikataa. Naitwa Omar Hussein, kama kawaida leo setting kidogo imebadilika, lakini tuna hakika mtaenjoy. Ninaye brother Malisa pale, Mani na Mavembe. Bwana karibuni.
Shukrani sana.
Sasa.
Bwana, tuanzeni haraka haraka kwanza tusitizame hizi Premier League kabla tujaingia kwa mzee Mourinho na Super League. Inaonekana watu mko moto kishenzi. Kwanza tuangalie game ya Arsenal. Arsenal ambao wali equalize katika dakika 97 kupata pointi moja ambayo nayo ni muhimu vile vile kuweka katika nafasi yao ya Downing Street number 10. Bwana, vipi mechi unaionaje?
Mechi naiona ndio, ukiangalia ndio Fulham alipata shoot on target moja na goli moja, lakini wali determination walionyesha, wali work hard.
Ndio.
Wali work hard. I think ni point nzuri kwa moja. Yeah, Arsenal ndio walicheza vizuri, walimiliki mpira, lakini ile ruthless, kwa Kiswahili nisemeje, front of the goal haikuwa
Walikuwa watishi kivile.
sawa, ile goli moja au likataliwa la utata, lakini ukiangalia kwenye si utata, ukiangalia kwenye VAR offside, ni offside, ni offside.
Ilikuwa offside sasa. Ndio.
Yeah.
Okay, Mani, wanasemaje kuhusu Arsenal labda kutokana na kuwa
Mimi nakuwa kwa kawaida nakuwa niko very critical na Arsenal wanapofungwa au wanapokuwa hawajacheza vizuri. Mechi ya jana mechi jana juzi.
juzi?
Niseme kwamba ni mechi ambayo wamecheza vizuri, hawakushinda tu, lakini wamecheza vizuri. Ukiangalia wamepata kona nyingi, wamemiliki mpira, pasi karibu zaidi ya 600, wamefight, hawakuwa clinical kwenye last third kweli, kwenye umaliziaji hatukuona chances nyingi zimekuwa created, hakukuwa na creativity sana, lakini sio mechi ambayo walistahiki kufungwa, labda niseme katika mechi ambayo Arsenal I mean, walistahiki draw, yani kama wangeshinda hakuna mtu ambaye angesema labda wamebahatika kushinda mechi ile, hakuna mtu angesema hivyo.
Walimiliki sasa.
Kwa hiyo na wangefungwa basi ningesema kwamba hawakustahiki kufungwa.
Hawakustahili kufungwa.
Kwa hiyo ni mechi ambayo wamecheza vizuri, sina mengi ya kuongezea zaidi ya hilo.
Mapemba vipi, ligi inafika ukingoni ndo tunaona sasa hivi mambo yanabadilika. Yule una kwa sababu Fulham naye yuko katika hati ya kushuka, kwa hiyo anayemkamata mbele yake ndio kama hivyo.
Unajua mechi kama ile mechi ngumu sana kwa sababu Fulham wanataka kusurvive. Alafu namba 2 ni London Derby anyway. Kwa hiyo ile mechi ilikuwa ngumu kwa Arsenal. Fulham walidefend vizuri. Alafu vile vile naweza nikasema kwamba kama wanavyosema wenzangu hapa, hawakuwa na bahati, na vile vile ufungaji pale mbele kidogo Lacazette kajitahidi anavyoweza, lakini siku haikuwa yao. Unajua wakati mwingine it doesn't work, it doesn't work.
Baadaye akatoka kaumia, yeah, hiyo.
Sasa na kitu kingine kaumia sasa, sijui hata itakuwaje pale kama ni ya muda mrefu au tu muda mfupi, Kwa hiyo mechi ilikuwa tough honest, kwa sababu London derby anyway, lakini at the end of the day mimi nadhani fair result.
Fair result. Yeah.
Fair result.
It's fair. It's fair.
Sidhani kama Arsenal wali deserve kushinda sana, kwa sababu unajua ukisawazisha goli dakika ya 97 ina maana wale wenzenu walijitahidi ku defend.
97. Kuzuia sana.
Kwa hiyo nadhani fair result, yeah.
Tusonge mbele kwa timu ya Leeds ambao wewe Mavemba ulikuwa ushasema ni timu ambayo hai respect timu yoyote, na ukitizama Liverpool katika mechi ile kipindi cha kwanza au tuseme kwa dakika 60 Liverpool walikuwa better team, lakini dakika 30 za mwisho tukitizama statistics Liverpool walikuwa ni wa pili kwa sababu Leeds walichukua kila kitu na wakapata bao la kusawazisha dakika za mwisho.
Ndio. Ndio. Unajua ile game ilikuwa one of open game katika Premier League, ndivyo katika manga ambazo nimeziona ilikuwa very open. Liverpool kama unavyosema walicheza kipindi cha kwanza vizuri, wangeweza kuscore hata magoli mawili maybe. Kipindi cha pili dakika 15 za kwanza walicheza vizuri, lakini kama tulivyoongelea last week kocha wa Leeds, yes, Leeds wali dominate kwa sababu ni mara chache sana unapocheza na timu kama Liverpool alafu upate ball possession 60 kwa 40.
Yes. Kwa 30 na ya
40, waliwadhibiti, na kwa sababu walikuwa wanacheza, walitry kupiga zile za ku long balls, lakini wakaona walk out, kwa hiyo wakaenda kwa area sasa, wakawa wanapiga juu.
long ball high work
Na Liverpool jana walimisi yule Nat Phillips ambaye katika Liverpool naongelea, ambaye yeye katika area power alikuwa anawasaidia sana.
Rafinha. Oh, Leeds. Liverpool, okay.
So kwa hiyo wakawa wanakwenda juu, wanapiga mipira juu na wakacontrol midfield. Na kama tunavyosema kwamba Fabinho akicheza midfield anasaidia sana. Kwa hiyo jana akawa center back.
sana.
Kwa hiyo walideserve kupata goli kusema kweli, na ilikuwa fair result, na nilikuwa na wasiwasi kwamba wanaweza kama ile goli lingefungwa mapema wangeweza hata kushinda game, na kama ingekuwa Liverpool ya mwezi miwili nyuma, definitely ile game wangeshinda, lakini
Angeshinda.
Wangeshinda.
Liverpool kidogo kidogo wana improve slowly.
Wamepick it up. Bwana, vipi unafikiriaje top 4 Liverpool nasubiri?
Ngumu ngumu kwao. Yaani katika timu ambazo ziko juu pale yenye nafasi ngumu kwenda kwenye top 4, Liverpool ipo. Yeah, ngumu sana. Pamoja na kwamba ndio tutaizungumzia baadaye West Ham walipoteza game ya juzi, lakini bado West Ham wako kwenye nafasi nzuri sana.
Wapo nafasi nzuri
Hata Leicester kwa nafasi nzuri sana kuliko Liverpool.
Liverpool.
Kwa hiyo Liverpool ana mlima kupanda. Yeah.
Tumemzungumzia Bielsa katika kipindi chetu cha mwisho. Mani, labda una kipi cha kuongezea au ukitizama kama game ya jana ilivyokuwa?
Na labda niseme tu Marcelo Bielsa bwana ni meneja, kwa sababu sio tu Leeds tumeiona mwanzo kwamba inafanya vizuri, lakini sasa hivi katika game mbili zilizopita tumekiona kitu kipya kabisa. Sasa hivi wanajiamini, kwa sababu mechi mbili wamepata pointi 4 dhidi ya Liverpool na City, si timu nyingi ambazo wanaweza kuzungumza maneno
Sana
Yeah.
hayo.
sana.
Kwa hiyo sasa hivi kitu kipya kwa Leeds ni kwamba wamejiamini. Na kitu kingine amekizungumzia Bwana Mavemba kwamba si rahisi kucheza na timu kama Liverpool alafu ukapata ball possession zaidi ya wao tena kwa kiwango kikubwa hivi kama 12 points niseme.
Ndio.
Hiyo nayo, na sio tu ball possession, hata ukiangalia na idadi ya pasi, Leeds wamepiga pasi zaidi ya 500, Liverpool wana kwenye 320, wale wana 525.
Pass accuracy, shots.
Kwa hiyo overall, yani Leeds wamecheza vizuri kuliko Liverpool, si kitu rahisi hata kama ni mechi ya draw. Yani kwa kawaida Liverpool hata kama watafungwa bado wao watakuwa wameidominate ile mechi, hata kipindi hicho ambacho nakizungumza cha miezi miwili nyuma, watakuwa wamefungwa 1-0, lakini papatu papatu mpira umeutawala wao.
Wamedominate.
Jana Leeds wameweza kucontrol game, especially last third, ile dakika 30 za mwisho vizuri sana.
Sana, sana, sana.
Unajua Leeds walikumbusha timu moja ya zamani Bongo inaitwa Reli ya Morogoro, ilikuwa inaitwa Kiboko ya Vigogo.
Kiboko ya vigogo.
Hiyo chama langu bwana, hiyo ilikuwa chama yangu leo niko Moro.
Wenyewe wakikutana vijana hapo wanakaa chini.
Lakini tatizo ndo Leeds, timu kama Leeds itacheza vizuri na nini, timu kubwa, lakini itakuja kufungwa na
Kina Wolves, Fulham.
ndo barazo wao ipo, lakini
Mnanikumbusha vijana wangu kina Duncan Butinini.
bado ndo mtambo.
Ndio mtambo.
Bwana sawa, tusonge mbele tuangalie United na Burnley, mechi ambayo nitaanza nawe Malisa, manake uliiona kabla hata Hatujaizungumza, ulitabiri kwa 3-1 na ikaenda vile vile. Labda kipi ambacho kilikupelekea ukatabiri utabiri ule?
Kwa kweli kwa muda mrefu sijawahi kuwa impressed sana. Manchester United walinimpress sana kwa sababu game structure yao ilikuwa nzuri sana, ilikuwa nzuri sana na wana deserve kushinda. Na unajua, I think huyo Manchester United pamoja ndio watu wamekuwa na nini wanapata sijui penalty magoli, lakini Manchester United unakuta wao ukiangalia wana concentrate kutafuta point 3.
Ndio.
Haya mambo mengine sijui nini nini yanakuja baada ya point 3. Kwa hiyo mimi kwa kweli niwapa credit kubwa sana Manchester United. Yeah.
Sasa watu watizame strike force yao, maanake Rashford na yule mtoto Greenwood, eh?
Greenwood, mimi nataka kumzungumzia kidogo kabla hujamaliza. Greenwood mchezaji mzuri sana. Na tangu nilivyosema, unajua Greenwood ana mguu wa Robin van Persie. Ule ni mguu wa Robin van Persie ule.
Na style yake kama Van Persie, yeah.
Sasa yule mtoto mchezaji mzuri sana. Mchezaji mzuri sana.
Una Mavemba alizungumzia Bongo reli kiboko ya vigogo, bali katika miaka mitatu minne nyuma walikuwa design hiyo wakija pale, lakini sasa hivi naona kidogo wamepwaya, ingawa ukicheza nayo utapata ushindi, lakini unakuwa mgumu. Unaonaje msimu huu wanaweza kusurvive kwa next season au nao ndo wapo katika hati hati?
Kusurvive inawezekana kwa sababu bado wako pointi karibu 6 nje ya relegation.
Ndio.
Japokuwa timu zilizokuwa chini nazo sasa hivi zimekuja juu kidogo. Fulham na wanajitahidi tahidi, lakini nadhani wana nafasi kubwa ya kusurvive bado, kwa sababu hata kama mechi hii ya jana waliofungwa, lakini si kwamba walikuwa wameingia mchezoni. Unajua kama Fulham tulizungumzia, kuna mechi hapa West Bromwich nafikiri na Arsenal, ile timu ilishakuwa defeated hata mechi haijaisha yani.
Ndio.
Sasa wao Burnley hawajafikia stage ile, bado wako kwenye wana fight, na mimi nadhani wana uwezo wa kusurvive.
Mavemba, labda una lipi la kuongezea kwenye game ya Burnley na Manchester United?
Mimi niliangalia game yao, haikuwa game mbaya, haikuwa game mbaya, lakini kwamba end of the day quality ya Manchester United imekuwa, unajua Manchester United kama nilivyosema mechi ya Spurs, yani Pogba naona zile kama alivyokuwa Juventus fulani hivi anaanza kuja.
Juventus,
Walicheza vizuri. Nadhani kipindi cha kwanza walimtoa Fred akaingia Cavani half time. Maanake ilikuwa high workout kule mbele. Na Cavani anawasaidia sana, si kwenye kufunga tu, hata zile movement.
Ndio.
Ni mtu ambaye anajua kujiposition sana na akijiposition, nadhani goli la kwanza yeye ndio alosababisha, sababu aliwachukua madefender wawili akamwezesha Rashford
Yeah.
Rashford,
kufunga.
Rashford kuingia.
Hata goli la pili alifunga yule mtoto
Greenwood
Greenwood, ilipigwa cross huku yeye akavuta madefender akamwacha
Rashford.
no Bruno Fernandes peke yake akauacha mpira, unaona.
akauacha mpira.
Na mtu mwingine ananiimpress kusema kweli, Manchester United, Fernandes, kwa sababu ni mtu ambaye kila nikimwangalia, kila anapochukua mpira anakuwa yuko peke yake. Si mtu mwenye nguvu sana anavyoonekana, lakini anajua kujiposition ile mbaya kiasi kwamba akishakuwa na nafasi wenzake wakitanua inakuwa kwao easy. Kwa hiyo United kusema kweli tunaanza kudoubt kwamba je, City ni champion elect tayari au maanake bado pointi 8 na mechi bado 6.
Sasa kwa
United bado wanamshika shaka.
Kwa hiyo kuna nafasi kubwa bado.
sababu kuna kitu moja unamzungumzia huyu Cavani. Unajua Cavani anaipanua defense, ana strength defense.
Ndio.
Kwa siku zote Cavani nani huyu Fernandes anavyokuwa behind Cavani, utamkuta yuko mwenyewe. Lakini unakuta yote ni ile movement ambayo amefanya nani?
Always Fernandes yuko pekee. Cavani.
Cavani. Yaani anasaidia sana. Yaani nataka hata kwa dakika 20 tu akicheza kwenye game Cavani.
Intelligent player, very intelligent.
Very intelligent, very intelligent player.
Yeah.
Poa, tusonge mbele. Everton Spurs katika mechi hii bwana imechezwa last week, lakini mimi sitotaka kuizungumzia mechi. Kwanza nataka tumzungumzie Jose Mourinho, manager anayeongoza kwa kufukuzwa wakati analamba mshiko mnene.
Nasikia kama akachukua kama milioni 93 hivi kwa kufukuzwa tu au mkataba wake kusitishwa. Sasa kuna wiki moja ambayo wanatakiwa wacheze League Cup final na Manchester City. Labda sijui ni kuacheni nyinyi mumzungumze Mourinho na sijui tuanze na anza na Mani kwanza.
Niseme Mourinho ni mtu mwenye karakta ya ajabu sana. Anaeleweka kwamba hajawahi kukaa na klabu zaidi ya miaka 3 tangu aondoke Porto. Kila klabu miaka 3 au chini ya hapo anaondoka na kwenda sehemu nyingine. Kama kwamba anapanga mipango yake, bwana mimi nasaini mkataba huu, msinifukuze, mkinifukuza mnanilipa pesa kadhaa. Alafu anawakoroga koroga, ana win trophies 2-3 anaondoka. Klabu pekee ambayo hakuwin trophy ni Spurs.
Spurs.
Lakini kuna kitu kimoja na kihisi kwamba ni kidogo unfair kwa upande wa Mourinho. Kwamba kaitoa timu alikoitoa, wiki ijayo inatoa finali, walikuwa wampe nafasi amalizie finali yake, kwa sababu kama atakuja mwingine pale atachukua kombe, alafu tutasema eti yule ndo kachukua kombe.
Na labda kuna chochote hatujui, kuna katika mkataba wao labda kuna chochote, kutakuwa kuna bonus na nini, labda anatakiwa alipe.
Mimi naona hata kama hujafika kwenye bonus, hii point ulizungumza Bwana Mani sawa, lakini inavyoonekana mpaka maamuzi yale kuja kutoka ya Mourinho kusimamishwa siku 5 kabla ya kwenda kwenye finali, lazima kulikuwa kuna dressing room crisis kubwa sana, kubwa sana ambayo si, yani haiwezi kusubiri hizo siku 5 baada ya ile finali ipite. Kwa sababu watoto walitegemea lazima Mourinho atakuwepo kwenye finali, iwe ndio game yake ya mwisho au vipi, lakini kuna vitu vingi behind the scene.
Na wanasema ni hodari kwenye finali kwa sababu kacheza finali 14 kashinda 12. Vipi kaka, unahisi labda walikuwa sahihi kumuondoa sasa hivi au kama anavyosema?
Mimi nadhani sahihi kwa sababu it doesn't matter, kwa sababu kama alivyosema Bwana Malisa, katika according to media zinasema kwamba alikuwa dressing room alishai lose. Na ukilose dressing room ndo unawategemea wacheze, kwa definitely utafungwa tu no matter what. Na wacheza mpira wanaweza kufanya uaibike ufungwe 7 Kocha wewe ndo naye.
Kwenye finale.
Kwa mfano hapa Perez kamwongelea Gary Neville amefungwa 7 na Barcelona Valencia, lakini Gary Neville hakucheza. So ni alijua yule David Levy kwamba now it's time for Mourinho
Hapo sasa tatizo ingine ambayo iko pale kutokana na Mourinho kuwa pale, ambapo unaona chairman ibidi lazima achukue hatua za haraka. Kuna wachezaji zaidi ya 7 ambao wenyewe yani wanataka kutoka kwenye ile timu kwa sababu na sababu ni Jose Mourinho akiwepo na Harry Kane.
Akiona Harry Kane nasikia mmoja wao.
Kwa sababu unajua labda kuna lake ni kwamba akifungwa makocha wote tunaona wana try ku protect wachezaji wao kwamba bwana hili ni kosa langu. Tunamwona Klopp anasema, Solskjaer anasema, lakini Mourinho lazima atalaumu wachezaji wakati yeye mwenyewe ndo tactics ni yeye anafanya. Kwa hiyo
Mfano mzuri tunaweza tukirudi nyuma kidogo kwa historia kidogo tukimzungumzia Jose Mourinho. Tuangalie jinsi Jose Mourinho alivyomtreat Luke Shaw mfano.
Manchester United.
Yule mtoto alishapotea kabisa kwenye ukanda Wa soka.
wa soka. Na sasa hivi nasikia hata Dele Alli ndo anamzungumzia hivyo hivyo, kwa hiyo
Dele Alli hapo licha Dele Alli kuna problem, acha Dele Alli kuna problem ya ule Winks.
Harry Winks, yeah.
Harry Winks yule alikuwa kwenye national team, England national team.
Ndio.
Harry Winks naye yeye mwenyewe anataka kuondoka.
Nadhani Mourinho ana hilo tatizo kwamba anamwangalia mchezaji kwa jicho lake yeye, mchezaji anakuwa mzuri alafu yeye anamkataa. Kaanza nyuma, alimkataa KDB, Kevin De Bruyne, akauzwa, alimkataa Arjen Robben. Hilo ni tatizo ambalo Mourinho analo muda mrefu tangu kipindi kile anapata mafanikio, sio sasa hivi.
Alimkataa hata nani huyu nani?
Lakini nadhani tatizo kubwa la Mourinho mimi naweza kusema kama mfumo wake umepitwa na wakati.
Lukaku naye alifanyia hivyo Lukaku.
Mfumo wake wa
Salah
wa mchezo yani kwamba anacheza defensive game katika era ambayo klabu zote duniani karibu kubwa kama yake zinacheza attacking game. Tumelizungumza hilo wiki iliyopita. Nadhani hilo ndio kubwa ambalo sasa hivi linamponza.
Okay, naona tuacha tuingie kwa Florentino Perez. Bwana, kuna hii habari ya European Super League. Mimi nataka mawazo yenu, nani anaikubali, nani anaipinga, na kila mmoja anaambia sababu zake za kuikubali na kuipinga. Tuna kama dakika 10 hivi mpaka 15 labda tuijadili hii issue. Tusipigane tu mdogo mdogo. Bwana Malisa, vipi? Hebu niambie kwanza.
Super Cup Tutaiongelea juu juu sana kwa sababu hatujui sana details za ndani kwenye mipangilio, kwa sababu hiyo mipangilio imepangwa na watu 12 ambao sasa hivi wanaitwa mafias mata 12 Wakiongeza na Perez.
Wakiongezana na Perez.
Hao mafia 12 ndio wanataka kuizungusha dunia kwenye football, ambao kuna watu zaidi ya bilioni kadhaa ambao wanafuatilia mpira kwa interest za watu 12. Lakini ukiangalia haraka haraka football sawa ni pesa, na hizi klabu ukiziangalia nyingi zimeuzwa, zimeenda kwa mabilionea ambao ndio wenye sauti kwenye hizi timu na biashara na zinataka faida, zinataka pesa, faida. Kwa hiyo wao wameona is a project they can make money that, eh?
Ndio.
Lakini sasa unakuta kuna timu zingine zina structure zao, zina traditional zao nini, lakini na ambao ina include fans ambao wao hawakubaliani na ile. Hii kingine dakika ya mwisho ni kwamba lazima watu waje wakubaliane, kwa sababu hata bilionea na yule na pesa zake atamhitaji fans, Atamhitaji fans.
Sawa sawa.
Naona na fans kwenye timu yao wanahitaji finance, backup finance. Kwa hiyo I don't know, labda wanaweza wakaja kufikia kwenye nani, kwenye
Kuna agreement yoyote
I don't know, labda anaweza kaja kafikia, lakini hali kwa sasa hivi si nzuri.
Mani, unasemaje kuhusu
Bwana, ili tatizo kwanza niseme kwamba Super League hii breakaway si jambo ambalo limeanza leo, limekuwa advocated miaka ya nyuma tangu enzi za kina Wenger na Ferguson. Hii idea ilikuwepo.
Ndio.
Na hii idea imezaliwa kutokana na vyombo vinavyoendesha mchezo hiyo wa mpira, hasa UEFA na FIFA.
Sawa sawa.
Kuna corruption ndani ya juu, yani vyombo hivi viwili ni middleman ambaye anakata pande lake, hawana shughuli nyingine.
Sawa sawa.
FIFA na UEFA ni middleman anakata pande lake, na wanachokikata wao ni kikubwa kuliko zile klabu ambazo zinaingiza zile fedha kwenye kutokana na mpira. Kwa hizi klabu ambazo zinajielewa kwamba sisi bwana tunapocheza sisi ndio tunapata sponsorship nyingi, sisi ndio tunapata TV rights kubwa. Kwa hiyo hivi vyombo vinapata pesa za hali ya juu na mgao wetu unakuwa mdogo. Hii ndio ilileta tatizo la kuja wazo la kuanzisha ligi ambayo tutaisimamia wenyewe. Wazo la Super League ni ligi ambayo itasimamiwa na zile klabu ambazo zinaingiza pesa, ndio wazo lilipokuja, na limekuja kutokana na nini? Corruption na wizi. Sasa ninachokiona mimi, Super League imepata publicity mbovu sana, kwa sababu kuna watu wanamiliki vyombo, wao wameikataa, kwa hiyo wanatoa taarifa zilizokuwa sio sahihi, haikupewa nafasi ya kuzungumziwa inavyotakiwa kuzungumziwa. Tatizo wanasema watu ni waroho wa pesa, kwa hiyo Super League imeandaliwa katika mazingira ya pesa. Idea ya Super League imekuja kabla ya klabu hizi kuuzwa. Watu hawakuchukua timu hizi, idea ya Super League ilikuwepo, na tatizo ni hivi vyombo vinavyosimamia michezo. Sasa ngoja nimalizie. Sasa nini tunachoangalia kwenye Super League? Mimi nadhani hii idea ya Super League ipewe nafasi, izungumzwe inapotakiwa, kwa sababu sasa hivi inanyimwa nafasi kwamba kiasi kwamba sasa hivi hawa kwa mfano makocha wanaogopa kusupport Super League kwa sababu hawa watu wameichukua, wamejiattach na fans kwamba hii ni idea ya wenye timu, kwa hiyo fans ndio watakuwa wamedhulumiwa na hivi na vile. Sio kweli. Fans wameshadhulumiwa hivi tunavyozungumza kwenye mchezo wa mpira, fans wameshadhulumiwa. Wamedhulumiwa wapi? Pale ambapo ilipoamuliwa kwamba klabu za soka ziuzwe na kumilikiwa na mtu mmoja. Pale tayari ndo tayari idea ya kwamba fans ndio wamiliki wa timu au ndio wenye timu imeshaondoka. Sasa kwa nini leo tunalalamika? Hii ni franchise bora zaidi kuliko mfumo uliokuwepo sasa hivi kwenye Champions League, kwenye Premier League na kwenye mifumo yote. Hii ni franchise nzuri kuliko zote. Kama tumekubali kwamba mpira ni biashara, basi iwe biashara nzuri. La kama tunataka tuzuie mpira usiwe biashara, itumike system ambayo inatumika kwenye ligi ya Ujerumani. Timu za Ujerumani haziruhusiwi kumilikiwa na mtu mmoja, lazima 51% ya timu iwe inamilikiwa na washabiki. Hili ndio tatizo. Tatizo sio Super League. Kwa upande wangu mimi naona Super League bana itakuwa nzuri. Huo ndio kweli. Hebu imagine kila wiki, leo Arsenal Madrid, kesho Liverpool Barcelona, kesho kutwa Inter Milan, yani mechi za namna hii.
Alafu mechi ya Premier League huku
watacheza kwa sababu ile itakuwa ni midweek, ile ni midweek competition.
Premier League kama kawaida weekend watu watapiga, kwani si Champions League na Premier League inaendelea bwana, kuna tatizo gani?
Kwa maana hiyo
Itakayoathirika ni Champions League, na wale watu wamegomea Champions League kwa sababu Champions League mfumo wa pili ulioletwa na Michel Platini umewapunguzia ule wa pili ambao ndio unatumika sasa hivi wa Michel Platini umewapunguzia mapato klabu ambazo ndio zinaingiza hela.
ambao umetolewa juzi,
Ukaja sasa hivi unakuja mfumo wa tatu unawapunguzia zaidi mapato klabu ambazo ndio zinazoingiza hela.
pombe za vilabu.
Hilo ndio tatizo la kujadiliwa.
Mavemba, unasemaje? Unakubaliana nao ama?
Mimi niko na amani definitely. Kwanza kabisa unajua kuna kitu kimoja kilicho trigger hii issue. Baada ya hii pandemic klabu zimepata hasara sana.
Sasa
Lakini hapo hapo zimeendelea kulipa mishahara wa wachezaji na staff. Una timu kama Spurs ina staff 700 na wanawalipa mishahara. Wanawalipa mishahara. Sasa kwa mfano kuna mwaka mmoja, ngoja, kuna mwaka mmoja nadhani hata miaka 10 iliyopita nilisikia kwamba timu ya Arsenal uwanja wake wa
Na deni la uwanja.
Emirates
Emirates siku ya match day, achana zile si ticket, yani ile si nini zile vitabu vya match day books ile si entertainment tours wanaingiza between 2 million to 2.5.
toa vitabu ndio.
Kwa hiyo imagine kwamba mwaka mzima ile revenue imekosekana.
imeondoka.
Alafu kama alivyosema Amani, zinazoathirika ni clubs, na hamna mtu asiyependa kuangalia big games. Big games. Tunataka kuangalia big games. Mi niko tayari kuangalia Juve Barcelona, Juve na nani Real Madrid.
Lakini sasa Juve Barcelona, Juve Real Madrid, Liverpool, Arsenal wote watakuwemo, lakini tutawakosa Dortmund, Bayern Munich kwa sababu wao naona hawajawa tayari.
Sasa unajua tatizo liko hivi kwamba kuna
PSG.
PSG na France
criteria fulani mkifika mnakuja.
Alafu hii haikumalizika.
That's far
Hii ligi inatakiwa iwe na timu 20, mpaka sasa hivi zipo 12, kuna 8 zitaongezeka na ataweka mfumo, 3 ziko tayari zimejificha tu. Lakini inasemekana kuna timu 3 ziko tayari, lakini kwa sababu
zishakuwa,
ambayo PSG, Dortmund na Bayern Munich.
ya hii publicity Bayern Munich ziko tayari, lakini publicity wamejiweka nyuma na Ajax Amsterdam, sio Dortmund, ni Ajax Amsterdam.
kwa sababu Bayern Munich nani Rummenigge leo kazungumza kwa hilo swala halimo kabisa katika
Ni kwamba kwa sababu ya publicity ndio nikakwambia sasa hivi kuna watu wanaogopa kuongea kutokana na
Kule kule alipo
Na kwa sababu kwamba sio tu hiyo, ni kwamba wanasiasa wameingilia,
nafasi zao
Boris Johnson leo kazungumza
media zimeingilia, yani kama alivyosema Amani kwamba wamejiweka kwenye upande wa fans kwamba sisi tuna watetea, lakini
na vitisho vingi tunatetea.
tunatetea.
ile side of story ya wale group 12 hatuisikii sisi.
Hatusikii
Wangewapa nafasi waongee, lakini
lakini ni muhimu sana tusikie story, tujue proposal zao, tujue hapa nafasi
mimi niko pamoja na Super League kwa sababu si mfumo mgeni kama tulivyoongea mwanzo.
lima
NBA wanafanya Formula 1 wanafanya.
Tena wamepata mafanikio makubwa sana NBA kutumia mtindo huo na F1 pia.
afanya
Kwa hiyo
Kwa nini kwenye soka isitumike bwana?
why not? Na hizi timu kubwa zina fans all over the world, lakini hebu niambie Burnley fans wake watakuwa kwao Burnley.
the world sasa.
Alafu wewe
Leicester City hapa, Leicester City fans wake all over Leicester.
angalia kitu kimoja. NBA ni mchezo zaidi wa Wamarekani, sio wa dunia.
Ndio
Premier League au mpira kwa ujumla ni mchezo wa dunia.
dunia sasa
Inakuwaje NBA ina pesa sawa na au wanapata pesa nyingi kuliko Champions League?
kuliko Premier League
Leo bingwa wa Champions League, Liverpool, bingwa wa mwisho. No, Liverpool alipochukua Champions League amepata milioni 110.
alikuwa bingwa
Yaani playoff ya Championship wanapata hela nyingi kuliko bingwa wa Champions League.
sasa
Nini hichi? Sasa alafu wanalalamika nini UEFA?
Alafu sasa vile vile wale ukisikiliza juu juu tuliposikia kwamba wame promise watasaidia, wata invest a lot kwenye hizi timu nyingine.
Tayari kumeshapatikana bilioni, bilioni, sio milioni, bilioni dola 6 za kuendesha ile ligi ziko tayari, kuna benki
bilioni
ndio JP
zimeshajitolea, imeshapatikana hela. Kwa hiyo hiyo ndio inawashtua huku. Kwa kifupi bwana, kinachoonekana kuna watu wana salo lao kwenye soka sasa limekuwa threatened.
wanaogopa lisije likawachopoka.
Kina UEFA, kina nani wanaogopa ukweli, hiyo ndio reality.
Of course the issue of course
Aha, Malisa vipi?
Si tunataka player bana, ma best player wacheze kwenye timu kubwa bana.
unajua mimi nakuwa kidogo nashuhudia issue hapa, natajua ni kama hivyo navyosema mani sawa, kuna issue ni pesa sawa, na owners the businessmen, they want profit, which I accept it, profit.
Sasa
Lakini sasa mimi issue yangu ni kwamba nini, nataka ni ile proposal yao haiko too open.
So you're open and transparent, kila mtu aione.
Yeah, I want it open. I want it open And transparent.
Hawapewi nafasi.
Unaona? Sasa hiyo
Umekuwa attacked all over.
Wakipewa nafasi kila mtu atataka kuingia huku.
Nisikiliza, ngoja, naomba mnisikilize.
Aha, zungumza, Malisa malize. Tuna 5 minutes.
Unajua hii issue kwanza, ukitaka kujua hii issue kwanza, au tuna sasa hivi tunaitwa ni 12 mafia, those 12 mafia. Kwa sababu hivyo vitu wamefanya kwa siri.
Mafia ya UEFA na FIFA.
No, lakini kwa siri vipi?
Umesikia? Hivyo vitu ngoja sikiza bana.
Mane anasema hiyo plan ilikuwa ipo 11 years.
Hivyo vitu ndio, hivyo 11 years kwa sababu gani? The founder hii kitu, ngoja kwa mwenye hii idea hii kitu ni president wa nani?
Kwa sababu ya umafia wa UEFA na FIFA.
Wa Real Madrid. Na alikuwa nao 11 years ago. Na alisha hii idea alisha sell to, kama alivyosema ni true, to Ferguson na Wenger. They wanajua hii tu.
Kwa hiyo sio siri.
Lakini
Sio wanajua, walikuwa wanaikubali, sio wanajua.
sasa hivi amekuja kukutana na foreign owners, Americans, wanamiliki vilabu, wakasema hii kitu is a good deal.
Ndio. Ambao wanamiliki vilabu.
Sasa the issue ni kwamba nini? Mpaka Jumapili asubuhi issue inatoka out, wameisign.
Ndio.
Ilikuwa very confidential. Na managers, some other executive katika clubs walikuwa hawafahamu, players they don't know nothing, hawajashirikishwa chochote.
Ndio.
Na naamini kweli hata wengine wameshindwa kuizungumzia, hata ma managers wameshindwa kuzungumzia kwa sababu wako kama mimi, kwa sababu utazungumziaje kitu ambacho ukielewi?
Wanakijua Malisa, wanakijua, hawataki kusema.
Wewe zako hapana, hapana, ile kitu ile kitu
Unaona, kwa mfano wanasema huyu mtoto Haaland, ajenti wake anataka kumfanya awe first player ku earn 1 million si dollar au pound a week.
yeah.
Sasa hizo hela klabu zinatoa wapi? Kama ni FIFA na UEFA wanachukua fungu kubwa, wakati uwanja wa klabu, wachezaji wa klabu, wao ndo.
Wanapinga ile ya.
Kwa hiyo mimi nadhani club now is time now kwamba club zio own wenyewe.
Gharama za klabu,
Hii UEFA, FIFA,
una cut off middlemen.
Kwa hizo tukitizama hapa mafia sio wale wenye vilabu 12.
corruption tupu bwana.
Mafia ni middlemen, hao watu
Mafia ni watu wa FIFA na
Ndio
wakati wanakula pesa nyingi.
UEFA
maana skendo kwa hii miaka 5 6 iliyopita imekuwa nyingi wenyewe kwa wenyewe.
Wale ukaita UEFA leo mafia, utakwambia kwa UEFA wameendesha hii football mpaka leo imekuwa kwenye hali kwa
Mimi kimafia
ndio wanaendesha kimafia.
hivi 70 years.
rais wa Real Madrid nani, Florentino nani yule?
Kwa hii umesikia bana?
Perez,
Anakwambiaje? Florentino Perez anasemaje? Sasa hivi mtoto mdogo, jinsi mpira unaanza ku lose touch, mtoto mdogo inacheza big match, yeye ana hiari akae kwenye PlayStation acheze mpira kwenye PlayStation.
PlayStation.
Yaani wako more attracted na game, mpira una lose ladha yake. Na kwa nini una lose ladha yake? Kwa sababu wanashindwa ku keep up na demand ya sasa hivi. Sasa hivi watu wanataka big games. Nani wewe leo mimi uniweke Super League Jumamosi hii wanacheza Juve na Barcelona, nitaangalia Fulham na Burnley? Siangalii Fulham na Burnley bwana.
Sasa vitisho kwa sababu hao wanatoa vitisho.
Mpira umekuwa ukilose ladha zake kwa muda mrefu. Na moja ya mpira na moja ya sababu ya kulose hiyo interest mpira,
Na hao wasimamizi wameshindwa kuusimamia
Ndio.
pamoja ndio vilabu vilivyozungumzia na wachezaji, kwamba imekuwa pesa kwa wachezaji hawako loyal kwenye football club kama ilivyokuwa zamani.
kweli.
Huwezi kuzungumzia enzi alikuwa anacheza mpira kina Gary Neville ukazungumzia mpira unaocheza sasa hivi kina Aubameyang, ni vitu viwili tofauti.
Ni business sasa.
Umeona bana, eh?
Sawa sawa.
Mimi nadhani
Zamani ilikuwa kila klabu zamani, kila klabu ilikuwa ina wachezaji karibu 7 8 wametoka kwenye academy, wameweza kucheza, wamekaa kwenye timu tangu 5 years old.
wahusika wa tatizo hili
Sasa hivi wachezaji mnanunua.
Aha.
wanakwepa kuzungumza tatizo halisi la mpira, wanaisingizia Super League kama ndio problem. Tatizo halisi la mpira sio Super League bwana. Tatizo la mpira katikati kuna middleman ambaye anakula pesa unfairly.
Super League si issue ya jana.
Subiri nimalize. Na tatizo moja kubwa la mpira ni club ownership.
Tatizo la mpira Super League. Eh?
Nakupa mfano Kroenke.
Kwa nini? Kwa nini Super League iwe tatizo wakati Super League hata haijaanza?
Wanaiogopa ikija watakosa salo lao, ndio tatizo.
Bado haija tatizo.
Wanaiogopa. Kroenke kwa mwezi anachukua Arsenal, sio anaingiza, anachukua Arsenal paundi milioni 4 anapeleka kwenye biashara zake nyingine.
Ndio. Ndio
Hili ndio tatizo, ownership.
nayo na hiyo na hizo hela za Super League atachukua atapeleka nyumbani kwake tena hiyo hivyo.
Hili sio tatizo la club. Sio sasa tukitaka tumzuie huyu owner kuchukua pesa, sio tuzuie Super League.
Hizo hizo. Kama hizo za sasa hivi, kama za sasa hivi, kama za sasa hivi anachukua, kama sasa hivi anachukua, hata hizo Super League zitapona.
Super League sio tatizo, wanaochukua hela ndio tatizo. Sasa kuna tatizo gani kama tutacheza mechi nzuri? Sisi fans tunataka big.
Na wewe ndio utakuwa kwanza kulia timu gani hatununui wachezaji, hatuna wachezaji, si hatununui
Mimi silii kwa sababu mimi kama fan,
Tutizame Gianni Infantino
nini?
nataka big matches.
Gianni Infantino.
Maneno
mechi ikichezwa kila siku Jumamosi, mechi hiyo hiyo,
sio mechi hiyo hiyo, timu 20. Haiwezi kuwa mechi hiyo hiyo.
Tuna dakika mbili, tuna dakika mbili za kumalizia.
Premier League si mechi 20 bwana, timu 20 pia.
Gianni Infantino amesema wachezaji wote watakaoshiriki katika Super League watakuwa hawachezi kwenye Champions League na Premier League, yani kwenye ligi zao na Champions League na Europa League.
Hizo ni empty threat. Watakapowekana kwenye meza wakapelekana mahakamani kimbembe, hizo ni empty threat, kutishia watu maisha tu. Hakuna kitu chochote cha uwezo ukazuia mtu.
Florentino Perez amesema hivi kwamba wakiwazuia tutaanzisha mashindano yetu.
Kwa hiyo
hapo itakapozaliwa FIFA ya pili sasa wao wanazuia, wachezaji wazuri wote wako huku, tutaanza na FIFA nyingine.
Wapenzi watazamaji, naona hii ngoma bwana tuiache, tuipatie kipindi maalum kabisa ya kuja kuzungumza masuala ya Super League. Naona kwa leo tuishie hapa. Masuala mengine ya prediction tutayafanya kipindi kijacho. Naitwa Omar Hussein na crew yangu nzima ya kona ya Premier League, nafikiri tumewapa habari za kutosha. Kwa leo hatuna la ziada, tunawatakia utazamaji mwema wa vipindi vingine. Kwaherini.
Shukrani sana.